Hello wagwan my brothers and sisters, mambo vipi? Karibuni tena katika video nyingine ya weekend analysis ambayo utakuwa tunaangalia the opportunity ambazo zinaweza zikapatikana katika wiki inayofuata. I mean next week, okay. Katika hii video tutaangalia pair mbili, tutaangalia Euro GBP na USD CAD. Tukianza na Euro GBP hapa, hii ni weekly time frame. Tukiangalia kwenye weekly time frame hapa, tukichora hata trend line hivi, tunaona kabisa hii hapa mara kwanza ilikuwa ni uptrend, lakini imesha break. Kwa hiyo sasa hivi na hii doji iliyofunga wiki hii hapa iliyoisha ni kwamba katika time frame ndogo ni kama pullback. Kwa hiyo it means ime break, inafanya pullback ili iendelee kufanyaje, iendelee kushuka chini ili iendelee ku drop. Umeona? Kwa hiyo katika Euro GBP tunaona kabisa hapa tunaangalia selling opportunities. Turudi kwenye time frame inayofuata ya daily. Tukirudi kwenye time frame ya daily sasa ndo tunakuja kuona ile pullback vizuri. Tunakuja kuiona ile pullback kwa usahihi kabisa. Tukichora vizuri hapa tunaona kabisa ni kwamba imesha break trend line then inarudi kufanya pullback. Alafu hata tukiangalia, let me zoom this part. Tukiangalia candlestick ya Ijumaa iliyofunga hii hapa imefunga kama pin bar au shooting star, na hii hapa ni signal, very strong signal ya kusell. Umeona, hii ni signal ndefu, ni signal kubwa sana ambayo inaonyesha kwamba soko litaendelea kudrop. Kwa hiyo hapa cha kufanya hapa kwenye daily tumeshapata hii confirmation ya kwanza kwamba we are going down, kwamba hii price ilipanda mpaka huku juu alafu ikashindwa, sellers wakairudisha mpaka chini, afu ikaja kafunga hapa. Kwa hiyo that means sellers wana nguvu bado. Kwa hiyo let's go to the lower time frame ili tuone sasa picha kubwa zaidi. Umeona? Okay. Naomba nifute hii trend line. Let's remove this trend line. Kwa hiyo hapa tukiangalia tunakutana na kitu kama hiki. Kwanza hapa tunaweza tukakutana na kitu kama hiki hapa. Umeona? Kwa sababu gani nimechora hivyo? Ni kwamba inaonyesha price hapa ilikuwa ni this was the previous support ambapo price ilishindwa ku break mara ya kwanza, mara ya pili pia afu ika break ikaja sasa hivi ime break ikaja ikafanya pullback, breakout and retest, afu ikarudi ikaenda ika break ikafanya pullback tena kubwa ya mwisho ili iweze kudrop. Umeona? Na hapo ambapo tukisema tuna nani, tukisema hata tunatumia Fibonacci kuangalia kwamba hii ni point gani ambayo imefanya pullback, tukichukulia hapa tunaona, umeona price ni inakaribia, ilikuwa kabisa imefika katika 0.5 ambapo tukiweka hii point inayofuata hapa ndio itakuwa imegusa kabisa, umeona. Kwa hiyo this is the nice confirmation. Na kwenye daily kumbuka tumeona kuna pin bar, na pin bar inamaanisha tunashuka chini. Okay, hiyo hapo ni confirmation ya kwanza. Confirmation ya pili hapa tutumie strategy ya supply and demand. Na kwa supply and demand hapa naona kabisa, let me remove this one. Naona hapa tuna supply zone. Tuna supply zone hii hapa, tunaweza tukachukulia supply zone hii hapa ambayo hapa tumepata kuna rally base drop. Umeona? Na hii hapa ika print pin bar pale pale kwenye supply zone. Au kwa mtu mwingine hapa anaweza akachukulia hii hapa akasema yeye akaweka hii hapa labda akaweka hivi ya akaweka hivi kwa kigezo cha kusema labda rally base drop. Umeona? Kwa hiyo hapa inaweza ikaa imekuja ikafanya pullback ikaja, alafu sasa hivi imerudi tena kwenye supply. Sasa ndo we are looking for the selling opportunities. Kwa hiyo hii hapa hii ni confirmation kabisa kwamba we are keep going down. Hii hapa ni confirmation nzuri na keep going down. Lakini hapa kuna watu wa aina mbili. Let me adjust this. Kuna traders wa aina mbili hapa. Kuna traders wa aina mbili. Umeona? Ya kwanza hapa kuna traders wa kwanza hapa anaweza akaweka Akaweka sell yake akaingia hapa hapa tu, soko limefunguliwa tu akasell moja kwa moja, lakini stop loss yake hapa itabidi iwe huku juu kabisa, ambayo itakuwa ni pips 58. 58 pips, ni pips 58, ambayo take profit sasa, take profit tunaweza tukaangalia kwenye extension au labda unaweza ukaenda tu kwa risk reward ratio yako, maana na kuna wengine nani wanaendaga labda 1:3. Mimi hapa naweza akaenda tu akatake to the 1:3. I mean, let's say hiyo ni 1:2, 1:3 labda hii hapa. Umeona hii hapa 1:3. Mwingine na nini anaweza akateka hapo nani take profit yake, ila kwa hii hapa ningeshauri mimi mtu kama unatumia ratio uende 1:2, uende tu 1:2 hapa. Lakini pia tunaweza tukatumia kwenye extension, tukaangalia kwenye extension hapa, tunaenda mpaka wapi? Ya, umeona exactly pale pale imeenda kutua kwenye 0.414 pale pale 1:2. Kwa hiyo this was supposed to go 1:2 ambayo ni pips 118 kwa mtu anayeichukulia hapa kabisa 118 kwa kuriski hizi pips 58, au tunaweza kusema pips 60 tu, tunaweza kusema kwa kuriski pips 60. Umeona, kwa kuriski pips 60. Lakini huyo ni trader wa aina ya kwanza, lakini kuna trader wa pili ambao hataki kuriski pips nyingi. Kwa hiyo hapa unaweza uka break down to the lower time frame tena, ukashuka tena hapa kwenye lower time frame hapa. Tukienda kwenye lower time frame, na naomba nitoe hii supply ya 4 hour. Tukishuka hapo kwenye lower time frame hapa tunakutana na hiki kitu. Let me zoom this one. Umeona hii hapa. Kwa hiyo hapa tukisema umeona hii hapa, this was rally base drop. Hii ni rally base drop. Kwa hiyo hapa kuna mtu mwingine atasubiri price ije ipande mpaka hapa, hii price ije ipande mpaka hapa, alafu ikishafika hapa sasa yeye ndo afanyaje? Ndo sell. Kwa hiyo hapa ukiweka hivi, that means ni kwamba stop loss yako inatakiwa iwe juu ya hii, stop loss yako inatakiwa iwe juu ya hiyo structure. Kwa hiyo kama wewe utaingilia hapa, this was short position, utasubiri irudi hapa ndo uingie, ambayo unaweza ukasema wengine hapa anaweza akaweka hapa pips 11 akaweka juu ya hii, lakini ni very safe ukaweka juu ya hii wick hii hapa ndefu, yani ukaichukulia juu ya hii wick inakuwa ni safe zaidi kuliko kwenda hapa, sababu price inaweza ikarudi ikakutoa alafu ndio ikaenda katika upande wako. Kwa hiyo hapa ni bora kuweka hapa, ni bora kuweka hapa, japokuwa hapa kuna supply nyingine, japokuwa hii hapa ni supply nyingine hapa, hii japokuwa hii ni supply nyingine. Kwa hiyo hapa price kuna uwezekano inaweza ikaenda mpaka hapa ikashuka, au inaweza kufika hapa ika break ikaja ika test hapa ndio ika drop. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo to be safe, wewe weka hata huku juu, weka hata hapa juu hapa, ambapo inakuwa ni pips 38, ambapo ni still bado ni ndogo kucompare na ile trade ambayo aliweka kule juu kabisa 60 na umeona. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka zako hapa pips 38 kwa kuisubiri price ifanyaje, irudi kutest tena hapa, kwa sababu hapa hata tukijaribu kuchora trend line, let's see what happened. Kwenye trend line hapa tukisema tuichore hivi, we expecting labda hii hapa ndio drop. Kwa hiyo this is our expectation. Kwa hiyo hapa ni vizuri stop loss ukaweka juu ya hizi wick, umeona, ukaweka juu ya hizi wick, ukaweka hapa, inakuwa sio mbaya. Kuna mwingine ataweka kabisa juu mpaka ya wick hii hapa. Let me draw hapo, umeona hii wick eh? Mtu mwingine anaweza akaweka kabisa hapa, umeona. Kwa hiyo hapa inategemea na uvumilivu wako katika kusubiri setup develop. Maana kuna mwingine hapa yeye yuko radhi anakuambia mimi siingii mpaka ije ifike kwenye supply hii ya juu. Ikishafika hapa mimi nitaingilia hapa, umeona. Kwa hiyo it's like that. Kwa hiyo hapa wewe utaangalia vyovyote wewe ambavyo uko comfortable kutrade, umeona. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaingilia hapo moja kwa moja na mwingine akasema Anaingilia huko, lakini all in all this we are looking for the selling opportunity, labda tu kitu chochote kitokee kwenye market, lakini hapa tumeangalia katika multi time frame analysis inatuonyesha kabisa hii hapa inashuka chini. Kwa hiyo ukijoin kwenye group letu la Telegram nitatuma setup ambayo iko clean zaidi. Okay, hiyo ya kwanza. Alafu tulisema tutaangalia na USD CAD. USD card. Okay, USD CAD hii hapa. Tukiangalia hapa, tukianza kwenye weekly tunaona kabisa, tunaona this was the support. Tuchore hata hapa. Hii ndio ilikuwa support, na tunaona kabisa wiki iliyopita ni kwamba ilienda ikagusa support, alafu ikafanyaje? Ikarudi juu, ikafunga kama doji fulani. Na doji kama tunavyojua ni kwamba ni sign ya reversal. Kwa hiyo hapa we expecting price ifanyaje? Iendelee kwenda juu. Let's jump to the lower kwenye daily sasa. Kwenye daily tunaona hapa, nikizoom vizuri hapa. Nikizoom vizuri hapa kwenye daily tunaona kwamba hii hapa ilikuwa ni hammer ambayo ndio iligusa hapa, alafu price ikaenda, sasa hivi inarudi. Kwa hiyo hapa kama tunavyojua katika price action kwamba price huwa ina tabia ya kugusa mara mbili au zaidi, mara mbili hata mara tatu katika strong zone inagusa ili ndio ifanye movement kubwa. Mfano kama hapa umeona, so nikurudishe kwanza kwenye daily. Kwenye daily hapa umeona hii, let me select this. Umeona hii wick, umeona hii wick, eh? Sio niweke rangi hapa. Umeiona hii wick hii hapa, hiki kimkia hiki kimkia ili eneo ndo strong zone. Kwa hiyo huwa price kabla haijafanya movement kubwa ya kuondoka inaweza mara nyingi huwa inarudi tena, inakuja hapa inaacha tena wick nyingine kama hii, alafu ndo inaondoka. Umeona? Na kwenye time frame ndogo ndo kunakuwa kunajichora kitu kama double bottom, ambao hapo unacheki iligusa mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa inagusa mara ya pili, na hii hapa tunaona candlestick ya Ijumaa imefunga na sell kubwa, the strong sell. Kwa hiyo hii strong sell inamaanisha kwamba candle Jumatatu lazima na yenyewe itakuwa bearish, itashuka. Candle Jumatatu itashuka, alafu labda ndo ishuke then irudi iache wick kama hii, then kuanzia Jumanne na kuendelea ndo iendeleze trend ya up. Umeona? Ambapo tukirudi kwenye lower time frame hapa tunakutana kitu kama hiki. Umeona kwenye lower time frame kitu ambacho tunakutana nacho, ambayo hii tunaweza tukaiweka hapa. Hii ndio tuseme tukaiweka hapa ya. Umeona kwenye lower, kwenye 4 hours, kwenye 4 hours hapa tunaweza tukasema tukachora hivi. Hii ni nini? Hii ni flag pattern. Hii ni flag pattern. Hii hapa. Hii ni flag pattern ambao huwa ni continuation pattern. Continuation ni kwamba price ilitoka hapa, imecheza, ita continue kushuka chini. Hii ni continuation pattern. Na hapa tunaona kabisa imesha break afu imejivuta tena kwenye juu. Ambapo tukiingia kwenye lower time frame hapo tutakutana sasa na nini? Tutakutana na pullback ambayo imeshaanza kufanya pullback. Let's go to the lower time frame tuone inatuambia nini kwenye, umeona kwenye H1, kwenye H1 sasa ndio inakuja kuonekana vizuri. Umeona kwamba hii price imesha break, inakuja kufanya pullback hapa ili ije test tena kwenye ile zone ambayo tumeifuta hapo, ile zone ambayo nakwambia kwenye daily, ni test mara ya pili alafu ndo ipande, ambayo ikija kutest mara ya pili inakuwa imetengeneza nini? Umeona? Ikija kutest mara ya pili inakuwa imetengeneza double bottom. Umeona? Hivi ndo jinsi tunavyofanya na jinsi inavyokuwa. Okay, kwa hiyo hapa kwenye USD CAD, all in all tunaona kwamba USD CAD hii ni uptrend, inatakiwa iende juu, inatakiwa iende juu kidogo alafu ndo idrop ishuke chini. Inatakiwa iende juu alafu idrop ishuke chini, ambayo ikidrop sasa ikishuka chini, tukija kuichungulia kwenye daily tukaona kwenye daily imefika kwenye hii wick, imefika kwenye maeneo haya haya, hii wick, umeona hii wick imekuja imetest na hapa ndo tunaiangalia sasa. Je, Ita print tena pin bar kama hii hapa ili tuendelee kupanda juu, aende print hammer kama hii ili tuendelee kupanda juu, au ita break this time. Lakini the next week ambao si tunaangalia hapa opportunity za wiki ijayo, hapa we are looking for sales. Hapa tunaangalia we are looking for the sales ambayo tutasubiri pullback ije, na pullback kuna mawili, inaweza ikaja paka hapa ika drop, au ikaja mpaka hapa juu ika drop. Kwa sababu gani ije mpaka hapo? Itakuja kufata hii zone hapa, kuna zone hapa, umeona hiki ni kizone hiki, inaweza ikaja mpaka hapa ndio ika drop, au pia kuna hii hapa space, umeona hii, umeona hii hapa, hii ilikuwa ni demand, previous demand ambayo imesha break, ilikuwa ni demand ikaja hapa ika break, kwa hiyo sasa hivi imeshakuwa supply. Kwa hiyo inaweza isifike huko, isifike kwenye trend line, ikaja tu mpaka hapa kwenye hii zone then ika drop. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi tunavyoiona USD CAD. USD CAD we expecting ishuke. Na pia kwenye group letu la Telegram nitatuma setup yake ambayo iko vizuri kabisa. Kwa hiyo kama hujajiunga unaweza ukaenda kujiunga. Okay, thanks very much. Kwa hiyo katika hii video yetu ya kwanza nadhani hizo pia mbili zinatosha ili video sio ndefu sana. Kwa hiyo usisahau comment sehemu yote ambayo labda kama una swali, comment, like, share. Share kwa watu wengi, kwa traders wengi zaidi ambao unaona kabisa hizi analysis zitakuwa zinamfaa, zinamuongezea maarifa. Kwa hiyo tuna expect kwamba hizi video zitakuwa zinashare kwenye magroup mengine ya Telegram tofauti na magroup yetu ya my FX Brother. Kwa hiyo utakuwa una share tu sehemu yoyote, ili mradi tu information iwafikie traders wengi na pia tuweze kuenda katika hili soko kwa pamoja. Thank you very much. See you in the next video.